Mwanamke, ukitaka kuwa salama katika ndoa yako, hakikisha usifuatilie sana maisha ya mwanaume. Narudia tena tena kwa herufi kubwa tu, ukitaka kuwa salama kwenye ndoa yako, kwenye uchumba wako, usifuatilie sana maisha ya mume wako. Ametoka saa ngapi? Amerudi saa ngapi? Alikuwa anaongea na nani? Sijui nguo yake na harufu gani? Yatakutokea puani. Wenzako nje wanasema kufa kufaana, wakati wewe unamuua mume wako, wenzako wanapata chakula kwa maiti ya mume wako. Wewe si umemwangamiza, afai, aondoke, umemtupa kama takataka, kama maiti. Kuna watu watamkaribisha, watampokea, watamsafisha, watamfufua, utakuja kulia peke yako. Swala la mwanamke kufuatilia maisha ya mume wake, katoka wapi, kaenda wapi, anafanya nini, ndivyo vinavyovunja mahusiano na ndoa za watu wengi. Kuna wakati mwingine unamfuatilia mumeo, kumbe alikuwa na kazi zake nyingi tu, kabanwa tu, alafu wewe unaanza kuwaza alikuwa na wanawake wengine, alikuwa na mahusiano mengine. Mwisho wa siku unafanya maamuzi ya kumwacha mume wako ungali ukimpenda. Muathirika ni wewe. Baadaye unasema, oh, naomba unisamee, ni wivu tu, mume wangu nimekosea, naomba unisamee. Lakini kwani ulikuwa hujui kwamba huyu ni mwanaume na ana kazi nyingi? Na kazi zingine hafanyi na wanaume wenzake tu, anafanya na wanawake pia. Sio kila mwanamke anayeongea na mume wako ni mpenzi wake au ana mahusiano ya kingono. Hapana. Nyinyi ambao mmechumbiana, sio kila mchumba wako anapoongea na mwanamke fulani basi ndo anamtaka au ndo ana mahusiano. Hapana. Inawezekana ni kazi wanapeana za kibiashara, inawezekana wanapeana michongo fulani ya maisha ambayo itakwenda kusaidia familia yako wewe mwenyewe mwanamke. Wewe unapokuwa unaingiza mawazo ya ajabu ajabu, na ndio maana wanaume wengi wanasema, huyu mwanamke hapana bwana, mimi simwezi, amekuwa msumbufu. Mwanaume afuatiliwi hivyo.